Tunamleta tena mnenaji mwingine, tupigie makofi, naye ni Mchungaji Evarist Manumbu Mjungu. Karibu madhabahuni mtumishi wa Bwana.
Dakika moja. Yeah.
Karibu sana.
Basi. Thank you, Pastor. Thank you. Oh, Mama, thank you so much. Thank you, Mama. Thank you.
Kanisa, piga makofi mengi zaidi kwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Wangapi wamebarikiwa na mchungaji wetu Mapanga? Ongeza makofi tena kwa ajili yake. Hakika mama ana vyombo. Mchungaji Mapanga ameongea vitu vya maana sana hapa. Ametupa maandiko ya maana kabisa. Hebu ongeza makofi tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana Mchungaji Mapanga, na Mungu aendelee kukuinua zaidi na zaidi. Basi nichukue nafasi kushukuru baraza la wazee, wapigieni makofi. Mmefanyika baraka sana na mmekuwa sababu ya sisi kukaa hapa kwa amani na utulivu. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema na endeleeni na moyo huo huo. Lakini pia nimshukuru mchungaji wetu Bishop wa kanda ya kati, Bishop Komba, piga makofi mengi kwa ajili yake. Ametembea usiku kucha kuhakikisha kwamba anakuja kujumuika pamoja na sisi. Mungu akubariki Bishop. Wewe hakika ni mwanafamilia wa familia hii, maana kila tunapopita tunakuona. Ongeza makofi tena kwa Bishop Komba. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Nitambue pia uwepo wa watoto wa mama. Mungu awabariki sana, endeleeni kudumu ndani ya nyumba ya Bwana. Piga makofi tena kwa ajili ya watoto wa askofu wetu. Nimeambiwa na mimi nizungumze kwa habari ya nguvu ya umoja. Sema nguvu ya umoja. Sema nguvu ya umoja. Na ninaomba unipe dakika 20 tu niweze kugusia na mimi kwenye eneo hili la umoja, na msingi wangu nitauweka kwenye kitabu cha Wafilipi. Kitabu waraka wa Paulo kwa Wafilipi. Paulo alipokuwa akihubiri Injili alipita sehemu inaitwa Filipi. Sema Filipi. Alipofika Filipi akafungua kanisa. Na alipofungua kanisa pale Filipi hakuwa peke yake, alikuwa na watu ambao wameanza naye huduma eneo lile la Filipi. Na alipohakikisha kwamba amelijenga lile kanisa limekaa vizuri, akawaweka katika hali ya umoja, maana yeye alikuwa ni mtume. Akaenda sehemu zingine, akaendelea kufungua makanisa maeneo mengine. Kwa hiyo pale Filipi akaacha watendakazi. Sema watendakazi. Na katika kuendelea kufungua makanisa na kuhubiri Injili, Mtume Paulo akawa amekamatwa kwa sababu ya kuhubiri habari njema, akawekwa gerezani. Sasa sitaki niende sana huko alikowekwa gerezani, lakini Paulo akawekwa gerezani kwa sababu ya kuhubiri Injili. Wasomaji wa Biblia mpo? Hebu nyoosha mikono yako juu, punga namna hii, piga makofi mengi kwa Bwana. Baada ya Paulo kuwekwa gerezani, akiwa gerezani akasikia mambo yanayoendelea kule Filipi. Sema ehe. Paulo akiwa gerezani akapata taarifa hali ya kanisa la Filipi sio nzuri. Akawa hana namna ya kwenda Filipi maana yuko gerezani. Paulo akaandika barua. Sema ehe. Hii barua Paulo akaita waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi. Sema na mimi, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi. Akaandika waraka huu. Yaani hii barua ni kama vile tunavyokuwa hapa na bishop wetu Maboya, amekuja anatutia moyo, anahakikisha tunakaa katika umoja. Na yeye ni mtume Maboya kama alivyokuwa mtume Paulo. Mpiga makofi mengi kwa ajili ya baba yetu Maboya. Na hawezi kukaa hapa na sisi siku zote. Anakuja akiona kuna umoja, kuna upendo, anajaribu kutia neno hili na hili, anaondoka anaenda sehemu zingine kwenda Kutia moyo wengine. Sasa kwa mfano, baba yetu Maboya Mtume yuko Ulaya, alafu anasikia Mlima wa Moto ule umoja wa kwanza haupo. Mbaya. Anaandika waraka, maana hawezi kuja, yuko Ulaya. Anaandika waraka, waraka wa Mtume Maboya kwa kanisa la Mlima wa Moto. Ndicho kitu alichofanya Paulo. Na hii barua ya Paulo kwa Wafilipi ni fupi tu, ina sura 4. Nitaka tuniongee kwa ufupi, na lakini nikupe homework ukasome uwaraka. Ni waraka wa kanisa la Filipi, lakini uwaraka unasaidia makanisa yote duniani mpaka leo. Piga makofi mengi zaidi kwa Paulo, piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Akaandika waraka huu, sitasoma wote, lakini nataka nikuonyeshe tu. Tusome ile Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ile ya pili na mstari ule wa pili. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa pili. Hii barua inasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Paulo anasema ijazilizeni furaha yangu, muwe na mapenzi mamoja, wenye roho moja, wenye kunia mamoja. Maana yake ni nini? Umoja ule wa kwanza kwenye kanisa la Filipi ulikuwa umepoa. Watu wakaanza kuwa na matabaka. Hawa wanasema sisi tuna pesa, hao wengine hawana pesa. Sisi tuna kazi nzuri, tuna mishahara mikubwa, wengine hawana mishahara. Hawa wanatuambia nini? Wamejitenga. Wengine wamekaa kikundi hiki wanaongea ya kwao, wengine wako kikundi hiki wanaongea ya kwao, wengine wamejitenga huko wanasema sisi ni wasichana, wale ni wavulana. Umoja wa kwanza umepoa. Paulo anaandika, anasema ijazilizeni furaha yangu huku niliko gerezani. Nzuri eh? Iweni na umoja, nieni mamoja, fanyeni mambo yenu kwa umoja. Inaonyesha hali ilikuwa sio shwari Filipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika barua hii nilikuwa nafuatilia, tuiangalie kwa ufupi. Twende ile sura ya 4. Hiyo ilikuwa 9. Kwenye sura ya 4 kulikuwa na wanawake walioshirikiana na Paulo kuanzisha kanisa hili la Filipi. Wakati ule Paulo akiwa Filipi, hawa wanawake wakaleta tafulani kwenye kanisa, sema tafulani. Na katika barua yake Paulo akawa amewazungumzia wanawake hawa kwenye sura ile ya 4, tuanzie ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Paulo alikuwa na lugha nzuri, anasema wapenzi wangu katika Bwana, ninawaonea shauku, simameni katika Bwana. Anaendelea hapa, anasema namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Halo, halo, halo. Anasema namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Paulo yuko gerezani, anasikia habari za Euodia na Sintike. Na anahisi huyu Sintike alikuwa mkorofi zaidi, maana hata jina lenyewe Sintike. Ukimuita Sintike anasema unasemaje? Kwa hiyo kukawa na mtafaruku. Biblia inachotuonyesha hapa, kanisa la Filipi alikuwa sawa.
Kwa sababu kulikuwa na mtafaruku kati ya Sintike na Euodia. Wewe fikiria mpaka Paulo akuandike kwenye waraka, sema waraka. Alafu huo waraka usomwe mbele ya kanisa. Yaani umeandikwa hapa, majina yako yako kwenye waraka. Anasema ninakusii. Hapa anasema namsii Euodia, namsii na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Anasema naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Wasaidie. Kwa nini wasaidiwe? Walikuwa na mtafaruku. Lakini ukienda hapa mbele kidogo, Paulo anawasifia wanawake hawa. Anasema kwa maana walishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Wasaidiao. Anasema wa watu walishindania injili pamoja na mimi. Hao walikuwa mafaunda wa kanisa la Filipi. Sema waanzilishi. Sema waanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza mtafaruku. Sema mtafaruku. Kuna wakina Sintike humu? Wapo wapo? Wapo wapo? Unajua ukisoma ile waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa nini? Na kwa kufanyaje? Kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaadabisha, ili kila mtu wa Mungu akae safi, awe sawa mbele za Bwana, atembee katika mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na mtafaruku. Anasema nataka wawe na nia moja. Anasema wasaidie hawa wanawake, maana walikuwa mafaunda wa Injili. Sema waanzilishi wa Injili pamoja na Paulo. Wakati mchungaji Mapanga anasoma hapa, Yesu wakati anataka kuondoka anaomba, anasema naomba wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ile Yohana 17 ukisoma mstari ule wa 11 anaongea neno hilo hilo, naomba wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Ukienda mstari wa 20 anarudia tena, na wale waliojiunga nao wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ukienda tena mstari wa 23 Yesu anarudia tena, wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa Euodia na Sintike wakaleta mtafaruku. Yaani ni kama sisi askofu alivyotuacha hapa, pengine tulianzisha huduma pamoja na askofu, tuko hapa na wote mnajua kwamba sisi tuko pamoja na askofu. Tunapoanza mtafaruku sisi wenyewe kwa wenyewe, nyinyi lazima mtajua. Lazima mtajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule mtafaruku lazima upasue kanisa. Nataka niwaambie tu kwamba tukitaka tutembee kwenye umoja, ni lazima tuondoe tofauti zetu kwa jina la Yesu. Ni lazima tuondoe vyeo vyetu kwa jina la Yesu. Hakuna cha kusema mimi ni tajiri, hawa ni maskini. Hakuna cha kusema hawa na pesa, sisi hatuna pesa. Watu wote tumechaguliwa na Bwana, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wanyenyekevu. Ndio maana Paulo anasema wasaidie hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasaidika hapa. Kuna watu wanasaidika hapa. Tukitembea katika umoja, tukaacha maneno maneno ya pembeni, tukaacha vikundi vikundi vya matengano, tukaacha watu wanazunguka nyuma wanazungumza hiki, hili kanisa Mungu anakwenda kulizidisha. Hatutabaki vile tulivyo, tunakwenda mbele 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 kwa mbele. Mwambie jirani yako tuwe wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu lazima wasaidike. Mwambie jirani yako lazima usaidike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigia Yesu makofi, piga makofi mengi kwa Bwana. Sintike na Euodia walianzisha huduma pamoja na Paulo. Paulo hayupo, lakini wanavurugana na wamesababisha kanisa likavurugika. Nimekuja nitangaze, hata kama roho ya Sintike iko ndani yako, tunapopita kwenye kipindi hiki, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa hapa? Paulo anasema wasaidieni hawa. Mwangalie jirani yako, muulize wewe ni Sintike nini? Mwambie mbona upigi makofi? Mpiga makofi mengi kwa Bwana. Rapo shekete rebo shata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wakaleta mtafaruku. Tukitaka tuendelee kuwa pamoja, ni lazima tuondoe tofauti zetu. Ni lazima tuondoe vyeo vyetu. Ni lazima tuondoe uheshimiwa wetu. Ni lazima tujishushe. Bwana Yesu asifiwe sana.